بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال عز وجل: وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu ya leo tunataka kusimama na mafuhumu mbili au sifa mbili katika sifa muhimu za jamii na mtu binafsi. Kuwepo kwa sifa hizi kwa mtu au watu ni msingi muhimu wa maendeleo yao, na kukosekana kwa sifa hizi mbili kwa mtu au watu ni sababu ya kimsingi ya maporomoko yao. Na ndiyo unwani ya khutba nimeiamkua, indama tafqudu al-umma zimama al-mubadara wal-ibda'. Umma unapokosa sifa hizi mbili, al-mubadara ambayo inamaanisha hatua za haraka kwa wakati muwafaka, kitaka kulisherehe kwa urefu kwa lugha ya Kiswahili. Ama al-ibda ni sifa ya ubunifu, kuwa mbunifu na kuweza kuunda fikra muwafaka zinapohitajika fikra kama zile. Ndugu zangu Waislamu, tukiisoma Qur'ani katika aya mbalimbali na vile vile hadithi zimezopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twapata katika Qur'ani limekaririka neno al-musaraa au neno al-istibaq. Katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu ametuambia wasari'u, hakutumia neno mubadara. Badara lina maana ya saraa, yani fanyeni haraka, tukuani hatua za haraka. Wasari'u, fanyeni haraka, kama aya niloisoma iliyoko katika Ali Imran 133, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin, na muikimbilie pepo ambayo ardhuha, upana wake ni ardhu samawati wal ardh, ni upana wa mbingu na ardhi. Katika aya nyingine Suratul Hadid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sabiqu, imetumika neno musabaqa au sabaqa au istibaq, ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhuha ka'ardi samai wal ard. Katika Suratu Al-Baqara 148 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fastabiqul khairat, fanyeni haraka katika kukimbilia mambo ya kheri. Asitoshe, kisha Mwenyezi Mungu amejalia Miongoni mwa sifa za mitumi na manabii wake ni sifa ya musaraa. Alipokuwa akiwazungumzia katika sura ambayo itukuzie ina lao, Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu katika kuwaeleza mitumi aliwasifu akinena, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Hakika hawa mitumi walikuwa wana tabia ya kutukua hatua za haraka katika mambo ya kheri. Vile vile namaliza katika Qur'ani kutoa mifano. Mwenyezi Mungu amewasifu waja wake waumini katika sura yenye ina lao pia, Suratul Mu'minun. Katika kuwasifu mu'minun ananena, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum biayati rabbihim yu'minun walladhina hum birabbihim la yushrikun. Mwisho akafunga, ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Aliwasifu sifa zao, mwisho akanena hao ndio wale wanaofanya haraka, yusari'una min almusara, yusari'una fil khairati. Istoshe akawaongeza na sifa ya pili, wa hum laha sabiqun, bali wao ndio huwa wa mwanzo, sio tu wafanya haraka. Na katika wale wafanyao haraka wao ndio huwa wanani? Wa mwanzo. Hadithi tungu mzima, na kwenye hadithi kumetumika msamiati hunu utumikao leo. Yo hawatumii wataalamu neno musaraa wala musabaka katika mambo haya, walitumia neno mubadara. Hadithi kadha wa kadha za Mtume zimeanza na neno badiru, akituambia sisi badiru, fanyani haraka kwenda kutekeleza mambo. Mathalan, nikiwasomea baadhi ya hadithi imezopokewa katika Sahih Muslim au Sahih Bukhari, asema badiru bil a'mali sab'an, fanyeni haraka kwa kutekeleza matendo, kwani wanawambee kabla hamujakutwa na mambo saba. Masubiri nini nyinyi? Hal tantadhiruna faqran munsiya au ghinan mutghiya au maradan mufsida au haraman mufnida au mautan mujhiza au dajjala fasharru ghaibin yuntadhar au as-sa'ata fas-sa'atu adha wa amar. Sema mangoja nini hamufanyi? Mangoja ufukara uwapate ndio mkose cha kufanyia? Mangoja utajiri pia uwakumbe musahau kumkumbuka Mungu? Mangoja maradhi ya waharibu mwili wenu muwe hamwezi tena kufanya chochote? Mangoja uzee ukongwe? Mangoja mauti? Mangoja dajali? Au mwakingoja kiyama? Na kiyama ni kigumu na ni utungu. Katika hadithi ya mwisho nataka kuisoma, na hii Mtume alitoa katika khutba wakati wa mwisho wa kufa, katika nyasia zake akituhutubu akituambia, badiru bil a'mal, fanyeni haraka kutenda. Kwa nini? Asema fitanan, mimi hokombee na kuona kuovu sana, kuna fitna kubwa sana zaja. Akatuambia patilizani sasa hivi, badiru bil a'mali fitanan kaqita'i layl, fitna zenyewe ni kama zipande za usiku, yani giza aina moya, hakuna muona ombee, hakuna muona umwende, wala hakuna aona ombee. Fitanan kaqita'i layli almudhlim, kama zipande za usiku zimezotanda giza. Yusbihu rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafira, aweza kuamka mtu asubuhi ni Muislamu, ikipambauka ikitwa yua usiku ni kafiri. Wa yusbihu kafira, na aweza kupambauka mtu asubuhi ni kafiri, akaingiliwa na yua ameshabadilisha. Yabiu dinahu biaradhin min ad-dunya, atazanya dini yake kwa bidhaa chache ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi ya aya na baadhi ya hadithi zinaotusisitiza sisi jambo linaloitwa mubadara.
Nini mubadara? Tuingie kwa kina. Mubadara ni kufanya haraka kimipango. Napenda haya maneno nayatoa kwa hisabu. Ni kufanya haraka kimipango, kwa sababu haraka kuna mbili, kuna isra, kuna na ajala. Isra tumeamrishwa tuifanye na Qur'ani, al-ajala tumekatazwa, tumeambiwa al-ajalatu mina shaitan. Tofauti ya isra na ajala zote ni haraka, lakini haraka yenye mipango huamkuliwa mubadara, haraka isokuwa na mipango huamkuliwa nini? Ajala. Pili, mubadara ni kufanya haraka kwa mipango kwa min ajili ya kutekeleza jambo kimalengo, kwa min ajili ya kutekeleza jambo kimalengo, malengo yenyewe yawe ni ya faida. Lau mtu atafanya haraka kimipango kufanya mambo ambayo hayana malengo, haijawa mubadara. Na lau mtu atafanya haraka kimipango kufanya mambo yenye malengo, lakini malengo yenyewe yatadhuru, si mubadara hiyo. Na wataalamu wapiga mfano baina alovumbua spaki na alovumbua bomu la nyuklia. Wasema watu hao wawili wote wametoa mubadara kwa umma. Ule mmoja amegundua spaki. Spaki ile aliyoigundua imeleta faida kubwa kwa maendeleo ya dunia leo. Kwa kiasi leo hatuwezi kutasawar maisha bila ya umeme. Lau kutakosekana umeme duniani leo, watu hawatojua waande wapi maisha yao. Na filhali kabla ya nyuma huko watu waliishi bila ya nini? Bila ya umeme, na mambo yakaendelea. Huyu aliokuja kuzungua spaki alilibadilisha gurudumu la maisha ya ulimwengu, na watu wote wamshukuru leo, kinyume na yule alogundua bomu la nyuklia. Ni kitu ambacho kimeetwa kumdhuru mwanadamu, sio kunini. Na ndio ule mmoja katika wataalamu aliogundua bomu sio la nyuklia, kuna mwingine anaitwa Nobel, ndio alogundua hii mada ya mlipuko. Lengo lake lilikuwa si kutumika kama mabomu ya kulipua watu. Lengo lake la kimsingi ilikuwa ni kutumia mada ile aloigundua kwa kuvundia majabali, sababu walikipata tabu watu wakiketi na mitaimbo na mashoka kuvunda majabali mpaka watoe mawe waweze kwenda kujenga majumba waweze nini. Yeye ndio akaja akaitoa katika, ni mtaalamu huyu, akagundua mada fulani akatengeneza ya kulipuka, ikawa yatiwa kwenye jabali ile yalipua yatoka mapande mapande. Baada yake mada ile ile ikatumika kuulia watu. Wasema wanahistoria lilimchoma sana hili, sababu ilikuwa si lengo lake, na ndio akatenga baadhi ya pato lake, haki ya kumiliki ya uuzaji ile mada ya mlipuko ni yake, akatenga pesa kuwekwe katika ulimwengu zawadi na tuzo kila ule atakaye kutengeneza amani watu wasipigane katika ulimwengu. Na ndio hilo inaofanywa kila mwaka, yaitwa Jaizatu Nobel. Nobel ni jina lake, ndio mtaalamu wa kwanza aloigundua nini mada ya nini ya mlipuko. Taban ni mubadara alifanya, na aliifanya kwa malengo mazuri yeye, lakini watu wa kutumia wamekuja wameitumia makosa. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo mubadara tunamaanisha kufanya haraka ili kutenda jambo ambalo litafaidisha na litakuwa na malengo. Bado kipande kimoja wamemaliza wataalamu, mwisho wasema wayahdifu ila taghyir, na italenga kubadilisha maisha ya watu, yani italeta mageuzi katika maisha ya watu. Na hapa ndipo huyulikana umma wenye akili na umma usokuwa na akili. Hapa ndipo huyulikana msomi wa kijamii na asokuwa msomi wa kijamii.
Mfano mwanabiashara leo, nitawapa mifano midogo midogo tuje kwenye mambo yaliyoko kwenye mui. Mfanyabiashara leo aweza kufanya biashara miaka, pap biashara yake ikaja ikaharibika, mambo yakaenda msobe msobe, na akabaki wanavyotuambia katika halaqatun mufragha, katika cycle tupu yuwazunguka pale. Huwa panatakikana kitu huitwa mubadara. Sasa kwatakikana akili ambayo itakuwa haraka kugundua fikra au mkakati au mipango ambayo itamuondosha yeye kwenye matatizo yale na itampeleka kwenye hali ambayo ni ya sawa. Pale ndipo huja akili sasa ikafanya kazi, na hapa ndipo wanapotakikana viongozi wawe hivi katika jamii. Pindi kunapokuwa zimedangana, zimetatiana kwa lugha zetu, kumetandagiza, kama Mtume anavyotuambia fitanan ka qita'i layl, giza la usiku, fitna zimetuzunguka kila upande. Hapa patakana kitu badiru, Mtume ametuambia patakana mubadara, patakana fikra, na yaweza mtu mmoja asiweze, lazima waketi watu watano, pengine 10, pengine 20, pengine 30, na kujadilianwe na kugonganishwe fikra mpaka watu wajue hapa tutatoka vipi katika masala kama haya. Umuhimu wa mubadara, ndugu zangu, huja kuleta mwamko kwa umma. Umuhimu wa mubadara, ndugu zangu, huja kuamsha akili ifanye kazi katika umma na maarifa. Umuhimu wa mubadara katika umma huja kuondosha wakati wa upuzi mwingi wa kuzungumzwa. Leo ukitaka kuusoma umma unaoendelea, nitawapa ishara indicate fulani muziangalie. Mwangalieni leo Mchina, mwangalieni leo Mkorea, waangalieni leo wazungu. Kila mkiamka asubuhi wakupa kitu kipya, kila ukiamka asubuhi fikra mpya, uundaji upya. Hata kile kile unachokitumia hawakikubali kibaki kwa miaka mitatu minne, kiko vile vile, kile kile chombo. Kama basi hawawezi kukibadilisha utendakazi wake, angalau watakibadilisha decoration yake peke yake, wakuetee wewe. Angalia kutoka ukifahamu hii tomato ya mkebe ulipokuwa ukinunua mpaka leo, tomato ni ile ile ya mkebe, lakini chombo ulichouziwa nacho kwa miaka yote ni kile kile. Kila siku wabadilishiwa, wapewa muundo mwingine, waandikiwa maua mengine. Hii ndio dalili ya umma ambao haukusimama. Lakini ukiona umma wewe kila ukiamka asubuhi yale yale, gari ni lile lile, boti ni ile ile, barabara ni ile ile, fikra zinazojadiliwa mabarabarani zile zile, nyaka ngia nyaka toka, watu wako pale pale. Ile dalili yake nini? We safiri, nenda huko miaka 6 7, ukirudi kuna profesa mmoja ndo alikuwa alinipa kipimo hiki, ni muamu yeye, lakini haketi yangu. Siku moja amekuja katika kuzungumza naye akanambia, mimi nikia hapa huzunguka kaketi kila baraza na watu umri tofauti tofauti na fikra tofauti tofauti, hunyamaa kinyaa kama zuka, kasikiza tu. Kisha baada ya siku 5 6 hutoka na conclusion kwamba bado tuko pale pale. Sababu utakwenda utarudi, ukirudi utadirika maneno yale yale. Talqini usoma ama haisoma, maulidi ufaa ama hayafai, ni huyu mkafiri ama Muislamu, ni huyu ni bid'a ama si bid'a. Mitandaoni, mabarazani, wewe kila siku maneno ni hayo hayo, nyaka nenda nyaka rudi. Sasa jamanini, umma ambao haujaweza kutatua tatizo la talqini kwa miaka 200 utatatua tatizo la Swahili scheme? Sijui tupo vizuri sana jamanini.
Ikiwa sisi leo tuketizie miaka kutoka hatujazaliwa, tulipozaliwa nzitoto usikia hujadiliano tu sisi talqini hufaa ama talqini haifai. Tangu tuna miaka 7 mpaka tumekuwa na miaka 20 mpaka leo tumefika miaka mingapi? 50. Hakuyapatikana suluhisho la mijadala hii. Ni mjadala gani mwingine utapatikana suluhisho lake? Watu wametoka kwenye masuala hayo uzunguni, kila siku wazungumza teknolojia mpya ya hii maisha, kila siku wazungumza mipango mipya ya kukutawali wewe, kila siku wazungumza chombo kipya cha kukufanya wewe soko, kila asubuhi. Mpaka wenye makampuni kila siku wakufikiria wewe watakubadilishia vipi soko yao uendelee kununua bidhaa zao. Sijui tupo vizuri jamanini? Hii nikimaanisha kitu ni kwamba umma unaoketi katika fikra zile zile, mipango ile ile, mambo yale yale kila siku, hauna mubadara, hono ni umma hauwezi kujinasua kwenye matatizo yake. Na ndio utakuta wakati ukikosa mubadara, na nafikiri neno nikizungumza neno mubadara tumeweza kufahamiana sasa. Wakati umma ukikosa mubadara, unaishi katika mkakati wa itfa. Kuna mikakati miwili katika maisha, ima uwe wa mbee kuanza ama uwe mzima moto. Wenyewe wanaita ni nini hii? Istratijiyatu itfa. Istratijiyatu itfa nini? Waangalie wale wazima moto, hungoja moto ufanye nini? Ukiwaka ambiwe moto huwaka, ndio wataumbiwa kufanya nini? Kuzima. Yeye siku zote ni crisis. Yeye hungoja matatizo tu mpaka yapatikane. Yakishakupatikana kazi yake huwa kwenda kunini? Kuzima moto. Na hivi ndivyo tulivyo sisi wazima moto. Leo kuanzia Jumanne mpaka leo, tembeapo ndiani, nipitapo, watu huzungumza, wenye kunikabili, ustadhi, haya mambo yatakaangaliwe namna gani, kwangiwa namna hii leo. Sasa kwani siku zote sisi alikuwa hatujui kuna ardhi kule? Kwani siku zote sisi alikuwa hatujui kuna mwitu kule? Kwamba mimi sitaki kutetea, nitakuya mwisho kuyazungumza haya pia, lakini ni lazima tukitaka kuyaeleza matatizo tuyaeleze pande zote. Kwa nini tungoje mpaka watu waje kutoka nje na sisi ndio hukimbia twendao? Ha? Kwa nini? Ni nani aliyotuziwia siku za nyuma? Hii ni strategy ya itfa, ya mzima moto, sio strategy ya mtu mwenye nini? Mubadara. Mtu mwenye mubadara ni ule aloweza akapita mahala akaona mwitu akaketi akafikiri, hunu mwitu tukiufanya kadha na kadha tuweza tukaleta maendeleo kadhaa, yakafanywa kabla ya watu hawayaya, wala poti haijajengwa wala nini. Yani ni mtu wa action, si mtu wa reaction, mtu wa fi'l, sio raddatul fi'l. Hii ni mubadara. Nende kwenye nukta ya pili nije kumaliza. Sifa ya pili ni ibdaa. Ni nini? Ibdaa, min badaa yubdiu, badiu samawati. Mwenyezi Mungu anasema nini ibdaa? Kiswahili siku hizi huitwa ubunifu. Ibdaa ni uwezo wa akili ya mtu au watu kuweza kuzua fikra mpya panapokuwa milango yote imefungika. Akaleta akabuni fikra mpya hivi. Kwa sababu mara nyingine waweza kuwa na mubadara, wasema mubadara haifanyi kazi mara nyingine, hususan ikija ikigongana na nini, na tahadiyat na changamoto. Sasa hapa mpaka kuongezwe kiungo cha nini, cha ubunifu, fikra mpya, ambacho hiki ni kitu kina matatizo. Tawapa mfano wa ibdaa katika sera. Wakati jeshi la Ahzab lilipovamia Madina, watu 10,000, muungano wa majeshi, Madina imezungukwa yote, yavamiwa, yaingiwa. Napenda musikilize uzuri sana huu mfano jamani. Madina hufanywa nini? Huingiwa na nani?
Watu mbalimbali kutoka kila eneo wamekuya kuivamia. Tofauti wale wamekwenda kuivamia kijeshi, sisi huvamiwa kivingine, lakini mfano nini? Ni mmoja. Pale pale Mtumi, mubadara hiyo, pale pale Mtumi akaita watu, tutapambana nao vipi? Kila mmoja akatoa maoni yake, lakini maoni mazuri, lakini si mubdia. Mtume alikuwa ataka fikra mubdia, ibdaa, fikra yenye ubunifu. Ndio mwisho akainuka Salmanul Farisi akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina fikra gani? Kwa nini hatufukui khandaki tukaizungusha hii Madina mzima, tukapiga ngome kusingie mtu? Kwa sababu hawa hutushinda hesabu. Tukitoka kupigana nao watatumaliza, tukiwangoja kuingia watafanya nini? Watatumaliza. Hatuwezi kuwazililia wasingie, lakini tuwaekee handaki, hawawezi kupita kwa wote, angalau watapita wawili wawili, wakia wawili wawili, sisi humalizana nao hesabu. Sijui umeelewa vizuri sana. Lile handaki si kwamba litawaziwia kuingia, wataingia, lakini ile kasi ya kuingia kwa 10,000 kwa pamoja haitokuwa. Alal aqali itabidi wavuke watano watano, wengine huporomoka, wengine hufaulu kupita, na nyinyi mtakuwa hamkulala hapo sasa. Si nyinyi wavuke hata 100, kiasi cha 100, wengine wayao wameshamaliza hesabu ya hawa 100. Fikra akasema, Mtume ndo akasema hii ni fikra mzuri sana shekhe, iandiwe kazi. Watu na wateremke uwandani, wanaume, wanawake, vijana, watoto wote watukue, mwenye mtaimbo, mwenye jiwe, kufukuliwe nini handaki, mpaka yeye mwenyewe Mtume. Na hapa pia kuna somo. Tukiamua kutengeneza strategy ya kupambana, strategy haiwi ya viongozi peke yao, haiwi ya wana siasa peke yao, hushiriki watu wote mpaka vijana watoto. Wakalifukua handaki na wakafaulu strategy yao. Kisoma kiua mpaka mwisho, mimi nalitaka hili somo mpaka hapo. Na ndiyo Mtume akasema, sikiliza sifa alomsifu Salman al-Farisi na sifa alowasifu wa Fursi ambao leo ndio Mairani. Mtume akanena maneno yake maarufu, akanena lau anna al-imana fi thuraya, lau hunu Uislamu utaondoshwa hapa duniani uwekwe kwenye nyota yaitwaje? Thuraya, ni katika nyota ziko mbali sana na dunia. Lanalahu rajulun min haula, atakao peke yake kufikia kuifuata huko iliko aitukue ni mtu kutoka kwa watu hawa. Haya ni maneno muhimu sana ambao watu huyafumbia mato kwenye zitabu za hadithi. Maneno muhimu sana kuhusu Wairani. Strategy, ibdaa, ubunifu, mubadara, kuunda mikakati ya mapambano. Tumeyasema hawa wata hapa katika dunia, hata kukiendewa kwenye Thuraya wao ndio watakuwa wa kwanza kusikilia huko. Hii ndio naofikiria mimi ibdaa. Watu ukaa chini wakawa na mubadara, baada ya mubadara kukapatikana, kukapewa nafasi mabongo yenye kuweza kutoa fikra kama Salmanul Farisi. Tutautia vipi kuta mui tuulinde? Na si lazima liwe ni kuta la bloki. Tutajenga vipi handaki tukinge majeshi yanayofanya nini, yanayongia. Haya yaweze kupatikana kwa takikana adhaka. Na mimi nafikiri katika mui wetu wako watu mabright, maclever, si mtu yoyote aweza kufanya mambo haya, lakini wako hata kama 10, 20. Tatizo kubwa la jamii yetu si kwamba haina werevu, ni tumeinvesti uwerevu wetu katika ufisadi. This is the big problem ya huko. Kila mwenye akili aitumia zaidi akili yake ki corruption kuliko kujenga huu umma. Kuna mtu mzima mmoja, sitomtayaina, alinitaia watu pia sitowatayaina. Karibu miaka 15 iliyopita alinakuwa akanambia, hapa Amu nyuma huko kulikuwa kuna mabongo mangapi? Matatu. Akanitajia fulani amekufa pia. Akanitajia fulani na fulani na fulani. Na kweli sheikh, kompyuta Kompyuta walikuwa kwa tili yani. Aiza kuanka asubuhi mpaka saa 4 hunumue imeupeka kitwa tini maguyu. Akanena hizi akili tatu lau waliketi tini wakakubaliana kuokoa hunu umma, hatungekuwepo hapa sisi. Lakini shida kila wakiamka asubuhi kila mmoja hupanga ni wapi ataligonga twari huu umma uwe kitanga na hivi. Yako mabongo hapa lakini hayajatumika. Kwa hivyo sifa ya kwanza ni mabongo yapewe nafasi yatumike mahala panapofaa. Sifa ya pili, athiqatu binnafs, kujiamini. Katika maporomoko ya muda mrefu yametukosesha imani sisi. Wengi katika sisi nikiwemo mimi ndani yenu, mara nyingi kukija jambo lolote utaona kitu cha kwanza tutaweza, yatakuwa, yatawezekana. Huipasua moyo ustadhi bana, wachana nayo bana, hayo kisha yatarudi yatakuwa kadhaa. Sasa hizi lugha zote zikielezea zaelezea nini? Kukosa kufanya nini? Kujiamini, athiqatu binafs. Sifa ya tatu, athaqafa, namaanisha si elimu. Jamii yetu, mtaniruhusu nitaye wazee walokufa na Mungu awarahamu, wanasiasa wetu wa zamani. Tukue mathalan marhamu Ali Maharusi, tukue hapa Amra marhamu Bakari, sisi tumeita Bakari Njatuthi, Bakari bwana Somo, tukue wa zamani kina nani, wende huko kina Ali bwana Musa, pande yu huko bajunini, kisha waweke kwenye gredi za hizi degree yeo wako wapi? Pengine wengi wao hata class 7 hawakumaliza, hata class 7 hawakumaliza, lakini walikomaa kisiasa kwa wakati wao, wakaweza kuupeka hunu umma. Na hii ndio thakafa, kujua watu wako wakoje, kujua ulimwengu huende shajwe, kujua mambo hufuatiliwa wapi. Mfano sasa yao hichi kizaazaa kimezotokea, jaribu, mimi nimejaribu, ikiwa mimi ni mmoja, nimeuliza watu kadhaa, kwaendelea nini? Kila mtu akwambia wao ni Mungu. Ile reality kweli, hebu niwaulize, alopanga mambo haya yanayoendelea sasa hivi, sizungumzi Swahili scheme. Swahili scheme iko kwenye table kutoka 2012 ha? Mimi nazungumza haya, hichi kiama kimezosimama ghafla hiki kimeanda wapi? Baruti imetiwa wapi? Controller wa kihakika nani? Maina atakao kuyaandika kihakika nani? Ni andikwa chini ya miti, ni andikwa sokoni, au ni ule endao katoa shilingi 3,000 kapigwa kile kidude? Reality, yani kila mmoja ajiulize what is going on, ni nini kinachoendelea kihakika. Mimi naweza kuambia zaidi, mpaka wanasiasa wenu mnaowalaumu pia wengine, siwezi kusema wote, wengi wao pia hawajui huendelea nini. Hata wakaifanya huyua wakaiweka mbembe katika ile kujikaza kisabuni. Lakini wanaume wa kihakika wafanyao mambo haya ni nani? Na je, hii imebaki ni Swahili scheme ama ni Barigoni phase 2? Sijui mupo na mimi vizuri sana. Je, hii ni Swahili, litabaki hili neno Swahili scheme ama ni Barigoni phase 2? Na ikiwa ni Barigoni phase 2, jaza mwenyewe sasa. Mimi nanena tu maneno pia siyayui jamanini. Mimi natupa asila zifuatwe ha? Sasa suala jamanini, nani ayuwao? Hii ndio namaanisha thakafa. Tusie tu tukatiwa juu yani tukawa kama ule uketizie tukezie barazani, mara kumetoka jamaa mbio huku enda huku na sisi tumemfuata shekhe. Bamba hatuyui nini? Simba, nyuki ni nini? Sisi tumefuata shekhe mbio 100 mita, wenye kukangurika, wenye kuanguka, kisha tumesimama tumeulizana nini? Haya mambo amenipata mimi siku moja. Tukamuuliza jamaa nini? Tukamwambia B7 huyo. Ewe la haula. Allah yarhamuhu B7 ule kijana, si ule mtu mzima. Mara alikuwa akikutokea akikutia kwa mbao, sio ndiani. Sasa siku moja tukenzie barazani barobaro, kuna jamaa ametupita oye, angalia Kipchoge oye. Sisi tukamfuata bwana.
Tukatoka na ende hatuyui nani hayao huko. Na ni usiku saa 4 usiku. Tukeze barazani zibarobaro zijana. Tukaenda mbio shekhe, mbio mbio wenye kuanguka nini, mwisho tukampata ule tumfukuzao. Shekhe we kuna nini? Asema B7 yao. Athaqafa, alqudra. Jamaa hizi tunapenda zishikwe vizuri sana. Alqudra ala alistinbati watahlil. Umma unaoweza kuwa ubunifu ni umma unaoweza kufasiri mambo yalivyo, sio yaoneshwavyo. Sijui tupo vizuri sana jamanini. Alqudratu ala alistinbat, ukaliona jambo kama hii Swahili scheme ya ukaifuata mpaka ukajua amri ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa na ni fulani na fulani. Sasa sisi tusendeni mbio, tusipekeni maina kwa administrator wala kwa nani. Hii mvua yote kiwingu chake chatoka wapi? Chatoka mahala fulani, twenda tupakabili pale mahala. Minal asaf, habari nilizonazo, kuna baadhi ya watu mpaka sasa yeo saba yana mmepambana nao baada al-maghrib hurudi, anaambia bado siyapata ustadhi, na kesho ndao. Na huendewa asubuhi watu huvuka. Na mimi na wapa hongera watu kujitolea, sitaki kuwalaumu hata kama tumechelewa, lakini watu kuvuka kwenda ni kitu cha stahiki kifanywe nini, kiungwe mkono. Huenda kule si ardhi kama hapa shekhe, waweza kuteremshwa na Honda hapa kalama savea wako Matondoni, kalama yeo hupimwa wapi? Matondoni. Nyinyi mkaketi mkaziwia, ngoja tapita sasa, tapita sasa, tapita sasa, mpaka ukaingia magharibi, mkapanda mahonda, mkafanya nini, mkarudi. Siku ya pili mkenda mkasikia habari yeo wako Shela, mkenda kalama wako Kipungani, na ni mahala masaa kadhaa kwenda. Honda mara nyingine hukuchaji 500 kukutoa kwenye sehemu ya hilo shamba kukupeka kwenye sehemu nyingine. Kutembea kwa mwendo, kuna watu wameniambia tumepotea mpaka kuwapata masavea masaa 4.5 mwendo, sisi twatembea. Kwa hivyo hata ukenda kule wewe hujui kamwe hufanywa nini, wako wapi, hakuna iwao. Hii ni hatuelewi kinachoendelea. Ndugu zangu, nisiwacheleweshe sana. Haya ni baadhi ya mambo nimependa kuyazungumza. Nini kinachoendelea ndugu zangu? Swahili inayoitwa Swahili scheme, kama nilivyowaambia, iko hata kabla ya katiba mpya, kabla hata ya kwenda kwenye county government ilichorwa Swahili, ilichorwa, iliplaniwa, sijui kiuhakika, lakini ni fikra zilikuweko kuanzia alipokuwa DC hapa akiitwa Ikua na baadhi ya watu, ikachelewa mpaka ikasikilia leo, sababu nini sijui, na leo imezuka na mumeona Muini hakuna nafasi ya hoteli hapa Hindi, Mpeketoni, magari mahonda yote yamegurishwa hapa. Kuna habari mpaka watu hulala ndani ya magari, wengine kuna waingiao wanaume na magari yao saa 1 saa 2:30 wakarudi watokapo, washamaliziwa kazi, ambao wana contract, akija yeye ajua moja kwa moja endao kwa fulani, amshikishe chake, apimiwe, mshikandia akaenda zake. Haya yote haya, mimi napenda tusome nukta hizi. Nikiuliza wamezongia watu wote ni elfu ngapi? Mpaka moyo umekuwa kitanga na hivyo kiasi hiki hapa. Kadiria ni 3,000. Kadiria ni 5,000. Kadiria ni 10,000. Sidhani kama wafika 10,000. Muindarandara. Jamani, mumejiprepare kupokea maelfu ya watu ikianza pochi. Upo vizuri sana jamani. Hii ni Swahili nini? Swahili scheme. Hii ni ardhi eka 4. Na nyinyi huambiwa mtakuwa kupoa na kazi. Sasa mwanzo tuanze na hii ardhi yenu kabla hatujapoa kazi pochi. Hii ni picha fupi ya kukuonesha nini kinachokuja, na ni wave, ni kama lile rasha likapiga mwanzo likakwambia kama kuna mahala kazibe Na kama kuna mahala uvuya jifanya nini, itayarishe. Kuna wave yaja baada ya wiki tatu, ikiwa yuwaja kulaunch president, kuilaunch nini port. Hiyo nukta ya kwanza, itayarisheni. Nukta ya pili, haya mambo yafanyikao katika kaunti ya Lamu huwahi kufanyika katika Kenya hii mahala popote? Ha? Yaweza kufanyika mambo haya katika kaunti yoyote katika Kenya hii? Waweza hivi watu wakaitokea katika kila pembe ya ulimwengu, watu wote hushuka kwenye kaunti moja wenda kutukua ardhi. Sadaka jamanini, zile huwa wanywa kuteka wallahi, lakini sharrul masaibi ma adhak. Sheikh, ni sadaka humu wetu. Mimi nimeandika pale ni tutu na matasa hizi huwa wanywa na nothing. Hali gani hii jamani? Pili, haya mambo yafanywayo haya ni kweli au ni drama? Lakini haya mambo ya kuandikwa ina chini ya mti, mimi mpaka sasa kwenye akili yangu kiasi fulani hayaingia, kiasi fulani kwenye akili yangu sijui wallahi. Lakini haya mambo sijui uandikwe ina chini ya mti, uandikwe ina chini ya mti, yatakayaangaliwe. Ndugu zangu Waislamu, mui watupa picha tunapoelekea. Nasaha zangu, mui hautaki kulaumiana. Tuwateni kuleta siasa za mikao. Mui wataka tutoke kwenye totoro za mikao, tuangamia sute. Mui twataka tutoke kwenye zitoto za kimadhahabi. Mashekhe, baadhi ya mashekhe wabuni fikra zaidi za kuokoa huu umma kuliko kuketi zumbani kuifungia kurekodi klipu kila siku kumuonesha fulani ni kafiri, fulani ni Muislamu. Sisi sote twaenda, sisi sote twafanya nini? Twaenda. Kuendelea na kazi yako hiyo. Umma wapotea, umma hauna mwelekeo na hakuna. Mimi narudi, mimi mtu nina tabia moja, mimi ni mtu napenda sana umoya, lakini ikiwa imefika wakati mtu atakakuja umoya kwa wakati kisha ende zake, si utaki umoya huo. Sio yeo kuna Swahili scheme ndo watu waambiwa maimamu tunataka tufanye nini? Wewe mtana usiku na mimi ni mkorofi kwenye unumui, mimi nkafiri kwenye unumui, mimi mmajusi kwenye unumui, tukuani mwi wenu. Sijui tumeelewana vizuri sana. Masala ya kuketi kupakana uchafu kutukanana, kisha bado siku tatu nne kumetoka kizaazaa, huankuliwa umoya, huo ni umoya kutezana shehe. Ima tutembeeni katika kuheshimiana na umoya, ama tutembeeni kila mtu aangalie lake, na matokeo yake tutazama, hakuna awezao kukiokoa chombo hiki peke yake. Awe ni imamu, awe ni mwanasiasa, kuwa shujaa mpaka usikilie mbinguni. Hapa ni lazima kushikanwe nini? Mpaka kushikanwe mikono, na tuketi tutengeneze fikra ibdaia. Pia fikra za zamani hazifanyi kazi tena. Tuwateni kuketi kulilia historia. Amu ilikuwa kadhaa, amu tulifanya kadhaa, amu sio tena. Sasa tu create fikra za kukiokoa kilichobaki na kizazi kilioko, na itatubidi tu compromise mambo mengine. Tukiketi tukiziwia mpaka yo tuko kwenye ndoto, twaitaka ile ile amu ulikuwa ukitembea huona watu wako tu, twataka ile ile. Hayo ni mambo yalipitiwa na nini na wakati, na tulichelewa. Na hapa ndipo patakikana ibdaa, ubunifu, ndugu zangu, na tuwatoe vijana zetu katika majanga haya tulionayo. Ndugu zangu, mambo mawili nimalize hotuba yangu. Haya mambo ni marefu, tutakuwa tukiyazungumza kila wiki kwa sababu ni sinema ndefu yaendelea. Na sijui kama nilivyomwambia Makwere, hii ya Kihindi ama ya nani ya Kizungu, mi huiona zaidi ufanana ya Kichina. Mmeziona sinema za Kichina? Mwaweza kuona huanwa tu kutoka mwanzo mpaka mwisho, hamumuyui adui nani wala extra nani wala huanwa kwa sababu gani? Masala yaliyotokea Mombasa ya kusikitisha. Na jana, sipendi mimi kupigia debe wanasiasa, lakini mtu anayefanya la sawa lazima tumwambie umefanya nini Sawa, sio tuketi tuchapane tu saa zote. Mbunge wetu Ruweida, mazungumzo aliyazungumza wapi? Bungeni, ni kwamba haya ndio yale nikinena. Jamanini, certificate peke yake hazifanyi kazi. Bahari mbahari na wenyewe. Bahari nini? Ni bahari na wenyewe. Yeo ni ngapi mama uko ndani ya mai futi 60 na nevi wako pale pale upija gweride. Ha? Ndo Ruweida akawaambia kule kwetu mimi huwaona hivyo yao kwenye mato yangu fulani fulani fulani, aweza kuwa hana hata form 4 akiata kutolea hiyo gari, ufungua mapipa na kamba ikatolewa ikavutwa panta wao wakatizie huizunguka na maracing boat na mamanuari na nini. Haya ndio maneno tunataka tuiwe sisi. Sasa hizi ndio nafasi za kazi tunataka tuzifanye nini? Zipigiwe mayowe, zizungumziwe. Tumwa yuko pale futi 60 mama. Pili, kitu cha kusikitisha, ulimwengu wa sasa, ulimwengu wa picha humu. Mtu hufa watu ketizia ufanya nini? Pigwa picha tu shekh. Na gani mambo haya jamani? Ndio ule mpaka kwenye sijda huwa haipati, ubide inue mkono, aipige picha iweke kwenye Facebook kwamba yeye ufanya nini? Uswali. Kuna hatari kubwa ndugu zangu ya ibada zetu nyingi kuwa ni batil kwa hizi riaa mpya zimezojitokeza za mitandao. Imekuwa mpaka mtu akitaka kumpa maskini senti, mwanzo hushikana nini? Na simu akaipiga selfie, ukamnyoshea mkono kisha ukaiweka kwenye Facebook, atushajiisha watu watoe. Mambo gani haya jamani? Yamzokuwa haya mambo nani? Mwisho ni mambo yanayoendelea Bajunini zisiwani. Okay, kuna kosa limefanyika, ni ilikuwaje? Polisi amepotea ninavyosikia, na amepotea na bunduki yake sijui, lakini watu habari nilizonazo naja hapa Juma ni kwamba meingizwa huko, pigwa wanawake, wanaume. Haya ni masala ya kisasi haya. Na hapa ndipo sisi tunapokosana na serikali yetu mara nyingi. Ukitokea kosa mara nyingi wanapotukua hatua, utaona hutukua hatua za kiswasi. Ni kama watu walikuwa wana kiswasi kitambo, kama ilipokuja masala ya Mpeketoni hapo, yakafanyika yaliyofanyika, reaction zilizotukuliwa, udhalilifu tunaofanyiwa sute, ni wazi kwamba hawa watu wana chuki na sisi. Yale mambo yafanywa barabarani yale ni udhalilishi tu, hakuzengei shababu wa mtana wala wa usiku. Wewe umeuliza shababu wako wapi? Watu ingia mpaka barigoni kutoka ardhi. Mbona kumekuwa kinya? Haya mambo tunataka tuiangalie vizuri sana sisi. Sio kuingilia majumbani watu wapige watu tu ovyo, wapige wanawake, wapige vijana, waumize watu, lakini ni pale pale narudi, ni watu tu hatuna la kufanya. Kwa sababu hatuna la kufanya ndio hawa jamaa hutufanyia watakavyo. Haya yote yatupa sisi tanabuhi, turudi nyuma, turudi kwa Mola wetu, tushikane kama ndugu, tupendane na tuketi tuangalie vipi tutalinda mii yetu na tarikhi yetu na utamaduni wetu. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.